Mpendwa wa kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe, karibu kwa wakati huu tuweze kusoma Kiswahili pamoja. Leo hii ningependa tuendeleze mada yetu ambayo tulianza kwa vipindi vilivyopita viwili au vitatu, mada ambayo inaitwa virai. Kipindi cha kwanza niliangalia aina za virai, kisha tukaangalia virai nomino kwa upana zaidi, kisha tukaangalia miundo ya virai nomino. Pili, leo ningependa tuendeleze kuhusu virai vivumishi. Tuendeleze kuhusu virai vivumishi. Natumai mtazamaji utaandamana nami kutoka saa hizi hadi mwisho. Kwanza ningependa uweze kusubscribe, uweze kulike na uweze kushare hii video ili unipe motisha ya kuendelea nawe kutoka saa hizi hadi mwisho, na pia wakati mwingine unapohitaji somo lolote la Kiswahili. Asante sana na karibu mtazamaji. Tuangalie virai vivumishi. Virai vivumishi. Kwa ufupi huwa tunaandika rai vumishi. Kwa ufupi tunaandika rai vumishi. Katika virai nomino tulisema kuwa neno la kwanza katika hilo fungu la maneno lazima liwe ni nomino au kiwakilishi cha nomino. Lakini sasa katika virai vumishi, kulingana na vile neno linaloitwa au mada inavyoitwa virai vumishi, tunamaanisha neno la kwanza lazima liwe ni kivumishi. Neno la kwanza lazima liwe ni kivumishi. Kwa mfano tunaweza sema kimsingi tuseme kimsingi neno la kwanza kwa kirai kivumishi huwa ni kivumishi. Kwa hivyo neno la kwanza, aina ya neno la kwanza katika kirai kivumishi lazima iwe ni kivumishi. Mfano katika sentensi tunaweza sema watoto wale wazuri ni wangu. Watoto wale wazuri ni wangu. Watoto wale wazuri ni wangu. Mtazamaji, sitachoka kurudia, unapotaka kuonyesha virai, ukitaka hii kazi iwe rahisi, lazima ujue kuainisha aina za maneno. Kwa hivyo tuainishe aina za maneno. Watoto ni nomino, wale kivumishi, wazuri kivumishi, ni kitenzi kishirikishi, wangu ni kivumishi. Wangu ni kivumishi. Kwa hivyo katika hii sentensi tunaweza sema wale wazuri, wale wazuri ni kirai kivumishi. Neno la kwanza ni wale, ambapo ni kivumishi kiashiria ama kionyeshi. Wazuri ni kivumishi cha sifa. Vivumishi viwili vinatupa kirai kivumishi. Pia hapa wangu kivumishi kimilikishi tunaweza sema pia ni kirai kivumishi. Kutokana na huu mfano mtazamaji, ningependa tusonge tuangalie miundo. Miundo ya kirai kivumishi. Miundo ya kirai kivumishi. Katika miundo ya kirai kivumishi kuna takriban miundo mitatu mtazamaji. Na hii miundo nimerahisisha upande wangu wa kulia hapa. Upande wangu wa kulia hapa virai vivumishi miundo mitatu nimeandaa hapo kwa nimetumia njia fupi, kivumishi ukiongeza na kielezi, muundo wa kwanza. Kwa hivyo muundo wa kwanza ni kivumishi, kivumishi kikiwa na kielezi. Ndio maana nimeandika hivi mtazamaji, kivumishi kikiwa na kielezi.
Inatengeneza kirai kivumishi. Mfano katika sentensi tunaweza sema mvulana mfupi sana ametiwa mbaroni. Mvulana mfupi sana ametiwa mbaroni. Labda huyo mvulana mfupi huwa anasumbua katika ule mtaa. Yule mvulana mfupi sana ametiwa mbaroni. Mvulana mfupi sana ametiwa mbaroni. Kwa hivyo kwa kawaida kama ilivyo ada yetu tunaainisha aina za maneno. Mvulana ni nomino, mfupi ni kivumishi, sana ni kielezi, ametiwa ni kitenzi, mbaroni ni kielezi. Ametiwa wapi? Mbaroni. Ametiwa wapi? Mbaroni. Hapa tunaangalia miundo ya virai vivumishi ama kirai kivumishi, na tumesema muundo wa kwanza ni kivumishi kikiwa pamoja na kielezi. Kwa hivyo katika hii sentensi yetu tukipigia mstari kutoka kwa kivumishi hadi kielezi sana, tutapata kuwa hiki ni kirai kivumishi. Hiki ni kirai kivumishi, kimeundwa kwa kivumishi na kielezi. Pate mfano wa pili, tunaweza sema madarasa safi sana, madarasa safi sana huvutia wanafunzi. Madarasa safi sana huvutia wanafunzi. Madarasa ni nomino, safi nasema ni kivumishi cha sifa, sana ni kielezi, huvutia ni kitenzi, wanafunzi ni nomino. Kwa hivyo tunaangalia muundo wa kirai kivumishi, na tumesema muundo wa kwanza ni kivumishi kikiwa pamoja na kielezi, mtazamaji. Kwa hivyo kivumishi chetu na kielezi hapa kinaunda kirai kivumishi. Mtazamaji, tuangalie muundo wa pili. Tuangalie muundo wa pili. Muundo wa pili. Muundo wa pili kutokana na hii formula yetu ni vivumishi vinaweza kuwa viwili au zaidi kuunda kirai kivumishi. Vivumishi vinaweza kuwa viwili au zaidi. Kwa mfano, huu mfano wetu wa hapo awali wa hapa juu, kwa mfano, watoto wale wazuri ni wangu. Watoto wale wazuri ni wangu. Huu ni mfano wa kwanza. Muundo ni kivumishi kikiwa na kivumishi au zaidi. Kwa hivyo watoto wale wazuri ni wangu. Watoto ni nomino, wale kivumishi, wazuri kivumishi, ni kitenzi kishirikishi, wangu ni kivumishi kimilikishi. Kwa hivyo kirai kivumishi muundo wa pili tunaweza unda kwa vivumishi viwili au zaidi. Kwa hivyo hapa tunapata kirai kivumishi. Pili, tunaweza sema matunda mengine mengi yameiva leo. Matunda mengine mengi yameiva leo. Matunda ni nomino, mengine ni kivumishi cha pekee, mengi ni kivumishi cha idadi, yameiva ni kitenzi, leo ni kielezi cha wakati.
Kwa hivyo tukiangalia muundo wa vivumishi, muundo wa pili, tunasema vivumishi viwili au zaidi. Kwa hivyo itakuwa mengine mengi kama kirai kivumishi, mengine mengi kama kirai kivumishi. Mtazamaji, tuangalie muundo wa tatu. Muundo wa tatu ambapo tunasema kirai kivumishi kinaweza undwa kwa kivumishi, kikiwa pamoja na nomino kisha kuwe na kivumishi. Kwa mfano, muundo wa tatu naweza sema nomino, tumesema nomino, samahani mtazamaji, tunaweza sema kivumishi, kivumishi, nomino, kisha kivumishi, kivumishi, nomino, kisha kivumishi. Kwa hivyo muundo wetu wafaa kuwa hivi kulingana na hiyo formula. Kwa hivyo kutokana na huu muundo tupate mfano. Mfano wa kwanza tunaweza sema kalamu yenye mama yangu alinunua imepotea. Kalamu yenye mama yangu alinunua imepotea. Kalamu ni nomino, yenye kivumishi. Mama ni nomino, yangu ni kivumishi, alinunua ni kitenzi, imepotea pia ni kitenzi. Kwa hivyo muundo wa tatu tumesema kirai kivumishi kinaweza undwa kivumishi kikiwa pamoja na nomino kisha na kivumishi, yaani nomino iwe katikati ya vivumishi viwili. Kwa hivyo tunaweza toa hapa yenye mama yangu kiwe kirai kivumishi. Mfano wa pili mtazamaji, tunaweza sema masomo ambayo walimu wetu wanatupa ni mazuri. Masomo ambayo walimu wetu wanatupa ni mazuri. Masomo ambayo walimu wetu wanatupa ni mazuri. Masomo ni nomino, ambayo ni kivumishi kirejeshi amba. Walimu ni nomino, wetu ni kivumishi kimilikishi, wanatupa ni kitenzi, ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu, mazuri ni mazuri, ni mazuri. Wanatupa ni mazuri, walimu wetu ambao masomo ni mazuri. Kwa hivyo ni kivumishi, ni kivumishi. Tukiangalia virai nomino ama tukiangalia virai vivumishi, tumesema huu muundo ni vivumishi viwili vinaweka nomino pamoja. Kwa hivyo ambayo walimu wetu takuwa kirai kivumishi, takuwa kirai kivumishi. Na mtazamaji, kufikia hapo tumekamilisha somo la virai vivumishi, miundo mitatu ya virai vivumishi. Muundo wa kwanza tulisema vivumishi viwili vinafuatana. Muundo wa pili kivumishi kikifuatana na kielezi. Muundo wa tatu nomino ikiwa katikati ya vivumishi viwili. Moja kwa moja Tuelekee kwa virai vielezi. Virai vielezi. Virai vielezi. Rai elezi. Virai vielezi. Katika virai vielezi, mtazamaji, neno la kimsingi ambalo tunaangalia ni kielezi. Neno la kimsingi ambalo tunaangalia ni kielezi. Neno la kimsingi ni kielezi, na hapa hakuna miundo mingi kwa sababu kirai kielezi kinaundwa tu kwa kielezi, kinaundwa tu kwa vielezi. Kwa hivyo kielezi kiwe kimoja, viwe viwili, viwe vitatu, bado ni kirai kielezi. Kwa mfano, chakula cha jana kilikuwa tamu sana. Chakula cha jana kilikuwa tamu sana. Tukiainisha aina za maneno, chakula ni nomino, cha kivumishi, jana ni kielezi cha wakati, kilikuwa kitenzi, tamu kivumishi, sana ni kielezi. Kwa hivyo tukiangalia kirai kielezi katika hii sentensi, tunaweza sema jana ni kirai elezi na pia tuseme sana ni kirai kielezi. Pili, naweza sema tutaenda sokoni kesho asubuhi. Tutaenda sokoni kesho asubuhi. Tutaenda sokoni kesho asubuhi. Tutaenda ni kitenzi, sokoni kielezi cha mahali, kesho kielezi cha wakati, asubuhi kielezi cha wakati. Ama pia unaweza pigia mstari mmoja uonyeshe ni kielezi kimoja cha wakati. Kwa hivyo kutokea kwa sokoni hadi asubuhi tunaweza sema ni kirai kielezi. Mfano mwingine mtazamaji, wale askari walitembea haraka haraka. Wale askari walitembea haraka haraka. Wale ni kivumishi, askari ni nomino, walitembea kitenzi, haraka haraka ni kielezi cha namna, namna walivyotembea. Kwa hivyo tunaweza unda kirai kielezi kwa kutumia kielezi kimoja, kirai kielezi. Mtazamaji, virai vielezi ni rahisi namna umeona hapa ni rahisi, havina kazi nyingi sana. Ningeomba tusonge moja kwa moja hadi kwa virai husishi au hadi kwa virai husishi. Virai husishi.
Kama ilivyo kawaida mtazamaji, virai husishi, neno la kimsingi ni kihusishi, ama neno la kwanza katika lile fungu la maneno ni kihusishi. Neno la kwanza au la kimsingi ni kihusishi. Kwa mfano, nyumba iliyokuwa kando ya mti imebomolewa. Nyumba iliyokuwa kando ya mti imebomolewa. Nyumba iliyokuwa kando ya mti imebomolewa. Tukiainisha maneno, nyumba ni nomino, iliyokuwa ni kitenzi, kando ya ni kihusishi, mti ni nomino, imebomolewa ni kitenzi. Kwa hivyo kirai kihusishi hapa ni kando ya mti, ni kando ya mti, kando ya mti ni kirai husishi. Pia tunaweza sema wanafunzi wa shule ya Makonde wamepita mtihani. Wanafunzi wa shule ya Makonde wamepita mtihani. Wanafunzi ni nomino, wa ni kihusishi cha unganifu, shule ni nomino, ya Makonde kihusishi pia, Makonde ni nomino, wamepita ni kitenzi, mtihani ni nomino. Kwa hivyo hapa tunaweza pata virai vihusishi viwili, wa shule na ya Makonde. Hapa kuna kirai husishi, hapa pia kuna kirai husishi mtazamaji. Kwa hivyo mtazamaji, kazi ya virai husishi pia ni rahisi kama vile kazi ya virai vielezi, haina mambo mengi. Mradi uhakikishe kuwa neno la kwanza ni kihusishi, na pia katika virai vielezi uhakikishe neno la kimsingi ni kielezi. Vile vile katika virai vivumishi neno la kimsingi ni kivumishi. Neno la kwanza katika lile fungu la maneno lazima liwe ni kivumishi, kwa virai vielezi kielezi, kwa virai husishi ni kihusishi. Kwa kumalizia hiki kipindi mtazamaji, ningependa tuangalie maswali kadha wa kadha ambayo yanaweza ulizwa kuhusu kirai kivumishi, kirai kielezi na kirai husishi. Tuone namna hayo maswali yanavyofaa kujibiwa. Niko hapa na hiki kitabu. Kitabu kinaitwa Get It Right, Kiswahili kidato cha 3 na 4, marudio ya KCSE. Kitabu kimeandikwa na NP Kamithi. Kwa hivyo katika hiki kitabu ukurasa wa 7 kuna maswali ambayo yanahusu mada ambayo tumekamilisha tu saa hizi. Ningependa tuangalie. Swali la kwanza linasema bainisha virai vivumishi katika sentensi zifuatazo. Bainisha virai vivumishi katika sentensi zifuatazo.
Swali linasema bainisha virai vivumishi. Bainisha virai vivumishi. Sentensi ya kwanza mtazamaji inasema kazi yao yote imekamilika. Kazi yao yote imekamilika. Kazi yao yote imekamilika. Bainisha virai vivumishi. Tufanye swali moja baada ya lingine. Kwa hivyo tukianza na hili, tulisema virai vivumishi muundo wake ni huu: kivumishi kifuatane na kielezi au vivumishi miwili au zaidi, au kivumishi nomino na kivumishi, au nomino hiyo katikati ya vivumishi viwili. Kwa hivyo jambo la kwanza tuainishe aina za maneno. Kazi ni nomino, yao ni kivumishi, yote ni kivumishi, imekamilika ni kitenzi. Kwa hivyo tukiangalia hapa kuna vivumishi viwili vimefuatana, na katika miundo yetu ya virai vivumishi tulisema vivumishi viwili vikifuatana au zaidi ni virai vivumishi, natengeneza kirai kivumishi. Kwa hivyo jibu letu ni hili, kirai kivumishi. Ama pia unaweza kuja hapa chini uandike kirai kivumishi, weke kistari kifupi yao yote. Swali la pili mtazamaji, mtoto mrefu mtukutu ameadhibiwa. Mtoto mrefu mtukutu ameadhibiwa. Mtoto mrefu mtukutu ameadhibiwa. Tuainisha aina za maneno. Mtoto ni nomino, mrefu kivumishi cha sifa, mtukutu kivumishi cha sifa, ameadhibiwa ni kitenzi. Kwa hivyo hapa pia vile vile vivumishi viwili vimefuatana, tunapata kirai kivumishi. Swali la tatu, paka mkubwa mweusi. Paka mkubwa mweusi. Paka mkubwa mweusi amemvamia mbwa mkubwa mwoga. Amemvamia mbwa mkubwa mwoga. Kwanza mtazamaji, tuainishe aina za maneno. Paka ni nomino, mkubwa kivumishi, mweusi kivumishi, amemvamia ni kitenzi, mbwa ni nomino, mkubwa kivumishi, mwoga ni kivumishi. Kwa hivyo kuna virai vivumishi viwili, mkubwa mweusi, hiki ni kirai kivumishi, kisha mkubwa mwoga ni kirai kivumishi kingine. Swali la nne mtazamaji, wanyama wakali wote, wanyama wakali wote, wanyama wakali wote watahamishwa kutoka mbuga hiyo kubwa. Mbuga hiyo kubwa. Mtazamaji, tukiainisha aina za maneno, wanyama ni nomino, wakali kivumishi, wote kivumishi, wote kivumishi, watahamishwa kitenzi, kutoka, hamishwa kutoka kitenzi, mbuga nomino, hiyo kivumishi, kubwa kivumishi. Kwa hivyo pia kuna virai vivumishi viwili. Cha kwanza ni hapa kirai kivumishi, pia hiyo kubwa ni kirai kivumishi. Mtazamaji, hayo ni maswali kuhusu virai vivumishi. Tuangalie maswali kuhusu virai vielezi. Virai vielezi. Kwa hivyo swali linasema Pili mtazamaji, linasema onyesha virai vielezi katika sentensi zifuatazo. Swali la pili, swali la ba, onyesha virai vielezi katika sentensi zifuatazo. Onyesha virai vielezi katika sentensi zifuatazo. Swali la kwanza, mkulima alilima shamba kubwa sana jana. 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 Kama ilivyo ada yetu mtazamaji, tunaainisha aina za maneno. Hiyo ni nomino mkulima, alilima ni kitenzi, shamba ni nomino, kubwa kivumishi, sana kielezi, kisha jana ni kielezi. Kwa hivyo tunaangalia virai vielezi. Tulisema katika virai vielezi neno la kimsingi ni kielezi na hakuna maneno mengine. Kwa hivyo sana, jana itakuwa ni kirai kielezi, kirai elezi. Pili, swali la pili mtazamaji, leo asubuhi nimemwona Amimo. Leo asubuhi nimemwona Amimo. Leo asubuhi nimemwona Amimo. Leo ni kielezi cha wakati, asubuhi vile vile ni kielezi cha wakati, nimemwona ni kitenzi, Amimo ni nomino. Kwa hivyo bila shaka kirai kielezi chetu kiko hapa. Kirai kielezi. Natumai mtazamaji unaona. Tatu, kuna Timothy ameandika vitabu vingi sana vya fasihi. Timothy ameandika vitabu vingi sana vya fasihi. Timothy ameandika vitabu vingi sana vya fasihi. Tukiainisha aina za maneno, Timothy ni nomino, ameandika ni kitenzi, vitabu ni nomino, vingi kivumishi, sana kielezi, vya kivumishi, fasihi ni nomino. Vitabu vya fasihi, vya kivumishi, fasihi ni nomino, ama pia vya vinaweza kuwa kihusishi, lakini wacha ikuwe kivumishi. Kwa hivyo kirai kielezi ni sana. Kirai kielezi ni sana. Mwisho mtazamaji, swali la mwisho. Ann huandika vizuri sana. Ann huandika vizuri sana. Ann huandika vizuri sana. Vizuri ni kielezi, sana ni kielezi, huandika ni kitenzi, Ann ni nomino. Kwa hivyo kirai kielezi chetu ni hapo. Vizuri sana. Mtazamaji, swali la mwisho ni kuhusu vihusishi. Swali la mwisho ni kuhusu vihusishi. Swali la mwisho ni kuhusu vihusishi. Swali linasema bainisha virai vihusishi katika sentensi zifuatazo. Bainisha virai vihusishi katika sentensi zifuatazo.
Swali la kwanza, sentensi ya kwanza, swali linasema bainisha virai husishi. Bainisha virai vihusishi katika sentensi ifuatayo. Sentensi ya kwanza, jana kulikuwa na mkinzano. Jana kulikuwa na mkinzano. Jana kulikuwa na mkinzano baina ya Jane na Mkonyi. Baina ya Jane na Mkonyi. Jana kulikuwa na mkinzano baina ya Jane na Mkonyi. Jana ni kielezi, kulikuwa ni kitenzi na kihusishi, mkinzano nomino, baina ya. Baina ya ni kihusishi, Jane nomino, na kiunganishi, Mkonyi ni nomino. Kwa hivyo tukiangalia kirai kihusishi, kuna kimoja hapa tunaweza sema na mkinzano, tuseme ni kirai husishi. Alafu baina ya Jane, baina ya, ama tupigie tu mstari baina ya, tutatengeneza kirai kihusishi. Kwa hivyo kirai kihusishi cha kwanza ni na mkinzano, kisha kingine ni baina ya. Baina ya. Ni rahisi hivyo mtazamaji. Swali la pili. Swali la pili. Ndizi hizi ni baadhi ya, ndizi hizi ni baadhi ya zile, ndizi hizi ni baadhi ya zile zilizokuwa zimeibwa. Zilizokuwa zimeibwa. Ndizi hizi ni baadhi ya zile zilizokuwa zimeibwa. Kwa hivyo ndizi ni nomino, hizi kivumishi, ni kitenzi, baadhi ya kihusishi, zile kivumishi, zilizoibwa kitenzi, zilizokuwa kitenzi kisaidizi, zimeibwa ni kitenzi kikuu. Kwa hivyo bila shaka kirai kihusishi ni baadhi ya kirai kihusishi. Makoha amelala juu ya meza. Makoha amelala juu ya meza. Makoha amelala juu ya meza. Makoha ni nomino, amelala ni kitenzi, juu ya kihusishi, juu ya ni kihusishi, meza ni nomino. Kwa hivyo tunaweza sema juu ya meza ni kirai kihusishi. Juu ya meza ni kirai kihusishi. Mwisho tunaweza sema alipigwa na babake jana. Alipigwa na babake. Alipigwa na babake jana. Alipigwa ni kitenzi na kihusishi, babake nomino, jana ni kielezi. Kwa hivyo kirai kihusishi kinaanzia hapa, neno la kimsingi ni kihusishi na babake, tunapata kirai kihusishi mtazamaji. Tunapata kirai kihusishi. Mtazamaji, kwa kuangalia hayo maswali tunafika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Bado kuna somo moja ama kipindi kimoja kuhusu virai, na hilo somo ni kuhusu virai vitenzi ambavyo ni pana kidogo. Nimeweka hapa formula ama miundo tofauti tofauti ya virai vitenzi.
Na ukitazama mtazamaji, ni somo ambalo ni pana. Kipindi kichajo tutaangalia virai vitenzi na tutaangalia hizi miundo saba. Natumai ni saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutaangalia hiyo miundo saba kama kipindi kivyake. Kwa leo anasema shukrani mtazamaji kwa kujitolea, kwa kutenga muda wako kutazama video hii. Ningeomba usubscribe, uweze kulike, uweze kushare na pia ubonyeze hiyo kengele ambayo iko hapo chini upande wa kulia wa video, ndiposa wakati mwingine nikiweka video ingine kuhusu somo lolote utakuwa unajuzwa. Asante sana mtazamaji, na Mungu aweze kukubariki.